All right, let's switch gears now to a story that is completely different than what's happening in the north. When a woman is ready to have children, the desire to be a mother can turn into quite a torment if she discovers she has trouble conceiving. Most people in such situations would try everything possible to get help. And in Kenya, some women say that they have had relief in the use of pregnancy herbs. But do they really work? Agnes Penda sought to find out the answer to that question.
Janet Papa is the first to arrive at Christina's homestead. Many more pregnant women are expected to visit Christina. Any day is clinic day for women like Janet in Angorai, Teso.
Ogopa watu. Wewe huwezi kuogopa daktari.
And this is the norm. Christina is the village midwife and known herbalist. This is the second pregnancy that has seen Janet visit Christina for a dose of some herbs since she has not been well. For Janet, it is through Christina's herbs that she was able to conceive twice.
Vile nilioleka, nilimaliza mwaka moja kama sijapata mimba. Sasa ndio nikakuja hapa, mama akanipea dawa nikakunywa, ndio nikashika mimba.
For Mama Christina, as she is known, hers is not just a clinic. The herbs, she says, are famed for helping women throughout pregnancy and delivery.
Hii pia inasaidia mtoto upande ya placenta ndani ya tumbo yake wakati anapojifungua. Mtoto hawezi kukaa ndani ya nini hiyo, hawezi kaa kuchukua muda. Punde sio punde mtoto hiyo naye inafuata mtoto. Pia mshiba kwa tumbo yake anaumwa, anakunywa hii dawa. Akisha mkunywa hii dawa anasikia mzuri.
She says those that she disclosed help ease the process of labor and childbirth.
Shika hii miti kabisa matawi yake.
The twigs and leaves from the nearby bush have made her a lifeline, with women from all over trooping to see her and get a portion.
Hospitali huwa naenda, lakini naendanga huko kwa sababu ya mtoto na kuna kitu unawekewa kwa tumbo wapime mtoto, alafu kuna madawa ya malaria tunapewa huko hospitali, lakini tukishatoka huko kuna shida nasikianga hapa hivi uchungu, hasa unaumwa. Sasa hiyo uchungu inabidi lazima nikuje hapa kwa mama anipee dawa yake hiyo ya kienyeji nikunywe, alafu na hiyo dawa ya kuosha nini mtoto kwa tumbo akuwe mzuri.
Her journey in this kind of medicine is not an easy one. Doctors have often disputed the use of this herbal medicine for pregnant women.
Lakini kuna mengine ambayo ni watu kujaribu kuona ya hii nani alitumia, hata afadhali mimi nitumie. Lakini mimi ningewasihi sana watu wafuate kidogo maadili ya sasa, ni ya kwamba angalia zile dawa ambazo zimechunguzwa ambazo haziwezi kuleta madhara zaidi.
And Christina is not an exception. Midwives in this area are complaining of being sidelined.
Tofauti ni hii. Si kwa hospitali mama akienda anapatiwa dawa, anapimwa, basi anakuja nyumbani. Baada kidogo unasikia mama ni mgonjwa. Sasa mimi nikisikia mama nasikia tumbo yake nauma, kazi yangu ni kupeana dawa. Baada ya siku mbili tatu mimi nafuata kuangalia yeye. Nikiuliza huko aje, nasema mama nimepona.
However, social workers and medics still insist on modern-day medicine.
Anaweza kutoa damu sana, na hapa nyumbani mkunga aweza akatoa damu apewe, kukuwa anemic, hawezi kupata hiyo damu.
Be that as it may, there are mothers like Janet who swear by the gods of fertility that were it not for such herbs, they will not have made it through the 9 months of pregnancy. Agnes Penda, KTN Weekend Prime.